Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nipigie simu yangu, one call away. Kinitaji mpenzi, nipigie simu yangu, one call away. Kinitaji mpenzi, one call away. Anyway, kubwa zaidi tunayozungumzia hapa ni kuhusiana na issue ya Otile Brown. Otile Breeze ameamua kusacrifice time, naweza kusema kujitolea muda wake ili aweze kutokea kwenye mazishi ya Brian Chira. Tunaomba kweli iwe real, Otile Brown aweze kutokea, lakini kubwa zaidi, kwa nini Otile Brown ameamua kusacrifice his time kwenda kwa Brian Chira? Otile Brown ameamua kufanya hivyo kwa sababu Brian Chira alirekodi this audio ambayo nimetoka kuimba hapo, ambayo inajulikana kwa jina la One Call. Ni wimbo ambao wa Otile Brown aliyemshirikisha Ruby kutokea Tanzania. So waliweza kufanya hiyo ngoma, na hiyo ngoma inaashiria mtu yoyote ambaye yuko kwenye matatizo, ni mpenzi wako yuko kwenye matatizo, only one call, kwa sababu unampenda, una upendo na yeye, basi yule mtu ambaye umempigia in one call, basi yeye atatokea. Si lazima upige mara mbili mara tatu alafu kupokea kwake iwe ngori. Hapana. Hicho ndicho Otile Brown alichomaanisha kwenye ule wimbo kwamba usaidizi upo kwa ile dakika ambayo wewe hata haukufikiria kama ingewezekana. Na tumeona Brian Chira ameaga dunia, na kutokana na kuaga dunia watu wengi sana wameumizwa. Even me nimeumizwa, kwa sababu hata kama mtu ana mabaya yake, mapungufu yake, lakini pia kuna mazuri. Hakunaga siku zote shubiri peke yake, lazima kuna asali, yani kuna kitu kitamu tu katika mtu yule. Huwezi kupata mabaya yote, hapana. Kuna watu walimpenda na wakafurahishwa naye. Tumsikilize Otile Brown wosia aliyoutoa kwa watu ambao tumebakia kutokana na kifo cha Brian Chira. Je, tufanye nini? Msikilize hapa Otile Brown.
One call, one call away. Call me if you need me, call me. One call away. Ukinitaji mpenzi, nipigie simu yangu, sema one call away. Ukinitaji mpenzi, shujaa wako. I just want to say this, man. May his soul rest in peace. And y'all keep us posted, man. Hatujui kwao ni sehemu gani, but I think it would be only right, if we pull up over there just to show love, man, to the guy, man. Oyo ndo maisha hayo jamaa, umeelewa? Leo ni yeye anaondoka, umeelewa? Kesho ni sisi mzee. And sometimes you might feel like it's way far from us, but it ain't, bro. You never know, you know. Yeah, man. I really didn't know much about the guy, but I've bumped into his videos like I once did. And
Y'all keep us posted on these blogs and stuff so that we know what's up. Kama ni sehemu tunaweza safiri pia tuende to support in one way or another.
Okay, baada ya kumsikiliza Otile Brown na kile ambacho amekizungumza hapo, na amezungumza maneno ya msingi sana. Unaweza ukadhani kifo chako kiko mbali sana, yani sio pale ambapo unatarajia ama si muda ule ambao wewe unaufikiria, lakini kifo chako kinaweza kutokea anytime ambayo hata hauifikirii. Yani tunasemaga kwamba kifo tunakifuata sisi, lakini chenyewe kimetulia somewhere. Tunatoka sehemu tunaenda, maybe ni bed ama ni mtaa ama ni kwa gari na popote pale. So Otile Brown kile ambacho amekizungumza kina mata sana, na naona ni kitu cha msingi sana ambacho amekizungumza Otile Brown. Kiukweli kongole kwake, lakini pia kutokana na kile ambacho amekifanya, mimi naweza kusema tu mimi sina mengi, wacha niishie hapo. Wananiita Jack Special kutokea Special 4u TV. Be simple, be social, home of trend.